Kazi na asile. Sasa wengine wako kwenye mpango, lakini Mungu amekupa macho mawili, mikono miwili, miguu miwili, amekupa nguvu za kufanya kazi, amekujaza hiyo neema. Kwa hiyo wale wote, mkurugenzi, wale wote ambao wako kwenye huu mpango na wana nguvu za kufanya kazi, hatuwezi kuhawilisha fedha, hatuwezi kuwapa ruzuku. Sawa sawa. Kitu tutakachoweza kufanya, wale ambao wako kwenye mpango hawana uwezo lakini wana nguvu za kufanya kazi, tutawapa kipaumbele cha kuwapatia ajira ili wapate ujira wa kuweza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo kwenye miradi yote ambayo itakuwepo, mkurugenzi hakikisha kipaumbele cha kwanza unatoa ajira kwa wale walio kwenye mpango huu wa TASAF, kwa sababu wana nguvu za kufanya kazi. Kwa hiyo kabla ya hujafanya lolote, hizi kazi za ujira ujira, vibarua vibarua, toa kipaumbele kwa wale walio walengwa ili iwasaidie kuendesha maisha yao. Sawa sawa. Sio kuwa na uwezo wa kufanya kazi. Tumeona kuna bibi zetu hapa wataendelea kupewa ruzuku yao kama kawaida. Tunaelewana? Sisi huku TASAF tunasema tutaendelea kuwahaulishia hizo fedha kama kawaida. Mawili hayo mmeelewa eh? Utapataje hela tu wewe umekaa umetungumana unapata tu hela, na wakati uwezo wa kufanya kazi unao? Mungu amekupa nguvu, macho mawili, mikono miwili, miguu miwili, uko fiti kwa kazi. Kwa nini usifanye kazi? Lakini kipaumbele cha hiyo kazi tutakupa wewe ambaye ni mlengwa, na wale wazee na walemavu ambao hawana uwezo, wao wataendelea kupata ruzuku yao kama kawaida. Sawa sawa. Mpunguti oye!